Habari, karibu katika habari za kimataifa, habari ya kutwa nzima hii leo inayosomwa kwako na mimi Chris Moshi. Karibu. Trump akosolewa kwa kuashiria kuzitoa Greenland na Canada. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amezua tafrani ya kimataifa baada ya kutaja uwezekano wa kuchukua mfereji wa Panama, kisiwa cha Greenland na kugeuza Canada kuwa jimbo la 51 la nchi yake. Kwa upande mwingine, Trump alikosoa vikali utumiaji wa bidhaa za Canada na pia msaada wa kijeshi wa Marekani kwa jirani yake huyo, akidai mpaka baina yao ni wa kubuni. Kuhusu Greenland, kisiwa chenye utajiri wa rasilimali kinachomilikiwa na Denmark, Trump alisema atatumia shinikizo la kiuchumi ikiwa Copenhagen itakataa kuizuia Marekani kisiwa hicho. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau amemkosoa vikali Trump kwa kauli yake hiyo, huku Panama ikisema hakuna namna yoyote ambapo itatoa mamlaka yake kwa Marekani. Waziri Mkuu wa Denmark Mette Frederiksen amesema kisiwa cha Greenland hakiko kwenye mnada. Na sasa tuangazie katika bara la Afrika. RSF imefanya mauaji ya kimbari Marekani. Marekani imesema kuwa ina ushahidi wa kutosha kwamba wapiganaji wa kikosi cha dharura nchini Sudan RSF wamefanya mauaji ya kimbari na imetangaza vikwazo dhidi ya kiongozi wa kundi hilo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema uamuzi huo unatokana na ushahidi wa mauaji ya wanaume na wavulana yanayofanywa na RSF na ubakaji wa wanawake na wasichana wa makabila maalum nchini Sudan. Blinken amesema kwenye taarifa yake ya jana kwamba Marekani inamwekea vikwazo kiongozi wa RSF Muhammad Hamdan Dagalo maarufu kama Hemedti kwa jukumu lake kwenye mateso dhidi ya watu wa Sudan. Kwa mujibu wa vikwazo hivyo, Hemedti na familia yake wamezuiliwa kuingia Marekani. Mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kinga na adhabu ya uhalifu wa mauaji ya kimbari uliotiwa saini baada ya vita vikuu vya pili vya dunia unatafsiri mauaji ya kimbari kama matendo yanayotendwa kwa lengo la kuharibu kikamilifu au kwa sehemu kundi la kitaifa, kikabila au kidini. Na kwa kuhitimishia, huko nchini Kongo zaidi ya watu 100,000 wayakimbia makazi yao. Umoja wa Mataifa unasema mapigano katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamepelekea zaidi ya watu 100,000 kugeuka wakimbizi ndani ya wiki moja tu iliyopita. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, baina ya tarehe 1 na 3 Januari, mapigano makali kati ya jeshi la waasi wa M23 katika mji Masisi kati, jimbo la Kivu Kaskazini, yamewahamisha makwao watu 102,000. Wizara ya mambo ya nje ya Rwanda inadai kuwa eneo lililotwaliwa na waasi wa M23 hivi karibuni lilikuwa kwenye mikono ya wanamgambo wa Kihutu FDLR wanaohusishwa na mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 dhidi ya Watusi nchini Rwanda. Kwenye taarifa yake, waziri wa mambo ya kigeni wa Rwanda Olivier Nduhungirehe alilaani ukosoaji wa jamii ya kimataifa ambayo ilisema haikuwahi kulaani kuvamiwa kwa mamlaka ya ardhi ya Kongo inayomilikiwa na jamii za Wakongo wakiwemo Watusi wa Kikongo. Na hiyo ndio tamati ya habari za kimataifa kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Chris Moshi.